Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa eneo hilo Michael Mbaluku amesema mwanamume huyo alifika nyumbani na kibuyu cha petroli na baada ya kuzozana na mkewe Esther Wanjiku aliamua kuteketeza nyumba hiyo.
Mzee wa nyumba kumi alikuwa amepata ripoti ya kwamba wanazozana, akajaribu kuongea na wao wakatulia, lakini leo wakarudia hiyo maneno na ikafikia mahali sasa imefikia ya kwamba huyo mzee aliamua kujiua kwa moto na pia kuua hiyo familia yake, ndio bibi na mtoto.
Majirani wameitaja familia hiyo changa kama iliyozongwa na mizozo ya mara kwa mara, wakidai huenda ndiyo sababu ya kutokea tukio hilo la kusikitisha, huku chifu wa eneo hilo akisema licha ya kupokea lalama za majirani, wanafamilia hiyo hawajawahi kufika ofisini kwake kwa ajili ya msaada wowote. Viongozi na wakazi wa eneo hilo wamelaumu mwendo wa kinyonga wa maafisa wa kuzima moto kutoka kaunti ya Nyeri, wakisema utepetevu wao ulisababisha wanafamilia hiyo kupoteza maisha. Wito umetolewa kwa wanafamilia kutatua mizozo ya ndani kwa njia za mazungumzo ili kuepusha maafa ya aina hiyo kutokea siku za usoni.
Urge people from Kabaru to be more active, to communicate and to talk each other. Especially the parents of Kabaru, I would urge them to communicate, to talk to their children, to advise them and to tell them, because to have a wife, that's not the end of life. To have a husband, that's not the end of life. But you can stay without and stay longer.
Inafaa kukumbusha hapa kuwa majuma kadhaa yaliyopita kisa kingine kama hicho kilitokea katika eneo la Juja ambapo familia moja pia iliangamia katika mazingira ya aina hiyo. Salim Swaleh, Citizen Nipashe.